Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Happi ameuanza mwaka mpya kwa kukagua barabara zilizo ndani ya wilaya hiyo zinazojengwa na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA. Akiongea wakati wa ukaguzi wa barabara ya CCBRT, Happi amesema barabara hiyo imekuwa ikifanyiwa marekebisho kila mwaka tena kwa gharama kubwa kwa sababu ya wakandarasi hawakufanya kazi zao ipasavyo. Akifafanua, amesema eneo hilo lilikuwa dampo, hivyo wakandarasi walipaswa kuchimba kima kirefu kabla ya kujenga barabara.
Ni imani yangu kwamba mkandarasi aliyepewa kazi hii ya barabara ya CCBRT ambayo kwa kweli imekuwa sugu kwa muda mrefu ataimaliza ndani kama sio chini ya wakati aliyopewa wa miezi 3. Na nimefurahi kwamba hatimaye sasa wameweza kugundua kwa nini barabara hii kila mwaka imekuwa inatusumbua. Wamegundua kulikuwa na dampo ambalo kila mara lilipokuwa linafanywa matengenezo barabara hii, dampo lile lilikuwa halichimbwi, takataka zilikuwa haziondolewi. Na nadhani haya ni miongoni mwa madhara ya rushwa na matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo mkandarasi huyu amechimba na kuondoa takataka zote zilizokuwepo kwenye barabara hii, ambazo kwa kweli bila kuziondoa hizo tungekuwa tunatengeneza kila baada ya miezi 6.
Kwa upande wa meneja mradi wa TARURA wilaya ya Kinondoni, Leopard Lunji, amesema manispaa nzima ya Kinondoni ina mashimo yenye ukubwa wa jumla ya mita za mraba 22 ambazo ni sawa na barabara yenye urefu wa kilomita 2.
Na mitaro midogo ya kutolea maji. Maji ya hapa ni yale hasa yanayovunwa kwenye barabara yenyewe. Kwa hiyo kulikuwa na mitaro midogo sana ya kuyatoa. Yatagawanyika katika sehemu mbili. Yako yale ambayo yataingia katika eneo la CCBRT. Tumeshafanya mazungumzo na tumeshafanya utafiti wa kina kwamba hayataleta madhara, lakini yale zaidi ya robo tatu ya ile eneo yatapelekwa upande wa Kimweri, ile barabara ya Kimweri Road ambayo itaungana pamoja na barabara ya Mandazi ili yaweze kwenda baharini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barabara, gharama za mradi huu ni bilioni 391, ujenzi wa kuta la barabara pamoja na mitaro ya kutoa maji pamoja na mtaro mkubwa ambao utatoa maji haya kuyapeleka barabara ya Mandazi.
Aidha, Happi amewatahadharisha wananchi wanaoishi pembezoni mwa barabara kutotupa taka hovyo kwenye mifereji ili kuepuka na madhara ikiwemo mafuriko.
Wilaya yetu ya Kinondoni ina changamoto kubwa sana ya barabara, lakini nataka wananchi wangu wafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa matumaini makubwa kwenye eneo la barabara. Tunayo miradi 10, 9 ya barabara na mmoja wa jengo la ofisi ambayo inadhaminiwa na Benki ya Dunia. Itakuwa na thamani ya bilioni takriban 41. Hii ni kwa ajili ya Kinondoni. Lakini tunazo fedha za mfuko wa barabara ambazo zinakwenda kutengeneza barabara mbalimbali kwenye maeneo ya lami, barabara zaidi ya 13, zikiwemo barabara za maeneo tofauti ya Changanyikeni, Msasani, Shoppers na maeneo mengine. Lakini ziko barabara 4 ambazo zinaendelea kufanyiwa usanifu na ziko barabara 10 takriban ambazo ni mikataba ya zamani ambayo ina mapungufu, ina shida mbalimbali ambayo wataalamu wetu wa TARURA wanaendelea kuipitia kujua mikataba ile shida ilikuwa ni nini, kwa nini barabara zile hazikuisha, na kama kuna fedha walilipwa wakandarasi, je, walilipwa kwa mujibu wa taratibu sahihi na kama walifanya hiyo kazi.